Naam, kwenye headline ndo muda mzuri wa kuweza kuangalia kitu ambacho kinazungumzwa, lakini maoni mseto ya wadau wa soka, maoni mseto ya wapenda kabumbu, maoni mseto ya vijiwe mbalimbali vya kidigitali ambavyo vinazungumza habari za kimichezo. Damiano, moja ya kitu ambacho usiku wa hii leo kimezungumzwa sana, asubuhi ya leo tumeamka nacho pia, kila mmoja akizungumza anavyojua, kila mmoja akizungumza kwa namna ambavyo anaona kwamba ni sahihi, kwa sababu mpira tunaruhusiwa pia hata katiba ya nchi inaruhusu kwamba freedom of expression, kila mmoja na uwezo wa kuzungumza ambacho imradi tu asivunje katiba.
Ndio. Yes. Mm. Mm. Speech. Mm. Sure. Mm.
Tuzungumzie hapo kwenye swala la kocha ama meneja wao waliita hivyo wa kikosi cha Simba Dimitar Pantev. Ni sahihi kuachana na Dimitar Pantev kwa mechi kadhaa mbili akifungwa?
Kwa mfano mimi unanipa viatu vyake Pantev kwa sasa hivi.
Naam. Yeah.
Naona Simba wamekurupuka sana kufanya maamuzi haya. Kwa nini wamekurupuka?
Yeah.
Unajua shida inaweza ikawa sio ya mwalimu. Shida inaweza ikawa ni viongozi ambao wanaiongoza Simba Sports Club.
Kule top.
Yes. Shida inaweza ikawa iko pale. Ukifuatilia kwa karibu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi Simba, unaona kabisa Simba iko vizuri katika uongozi na hata katika kiwanja ambako wanacheza.
Okay.
Kama kiongozi wewe unatakiwa uwe usimame kidedea na uweze kutetea wachezaji wako. Kama kiongozi unatakiwa ufanye mikakati inayohusu timu kuweza kupata matokeo. Lakini kiongozi wewe ukiwa ndo unasababisha mtafaruku, migawanyiko ya watu na sintofahamu, makundi, hiyo inasababisha low performance katika kikosi.
Yeah.
Ukiangalia juzi Simba alikuwa anacheza ugenini, alikuwa amekwenda mahali anacheza na Stade Malien.
Yep.
Huku kulikuwa kuna kikao kinaendelea, kikao kikubwa cha mkutano mkuu wa klabu, sio, ambao unajadili mambo yaliyofanikiwa msimu ulioisha na mambo ya ambayo yanatakiwa, yes, malengo ya msimu ujao kwa maana ya 25 26.
Mkutano mkuu. Yeah. Malengo yao ya msimu ujao pia. 26.
Watu wamekuja na hoja nyingi sana pale kuzi request na kutaka kuzijua hizo hoja. Lakini yes, lakini majibu yamekuwa tofauti na sintofahamu.
Kuziwasilisha ya.
Mwenyekiti Mangungu hajaonyesha ushirikiano kwa wanachama, wanachama nao wanaondoka wanasema mwenyekiti ni batili aondoke na nini. Kwa hiyo unaona ni mvurugano ambao unasababisha Simba kufika hapa ambako wamefika. Leo hii Kijiti anakuja kudondoshewa mwalimu wakati viongozi wenyewe hawako vizuri.
Yeah.
Tulisikia tetesi hapo kwamba tajiri Mo hatakuwa na final say tena, anaondoka, anakuja DP World kuja kuidhamini Simba. Mara kiongozi mwingine anasema viongozi wa Simba wana tatizo la afya ya akili.
Afya ya akili.
Mwingine ukimsikiza hivi anakuambia Mangungu sijui ndio jasusi wa Ally Kamwe, mwingine yani kelele yani kwenye klabu ya Simba. Sasa kila shabiki anahitaji kujua kinachoendelea ni kitu gani, na kelele hizi zimeanza kabla hata ya mkutano mkuu. Sasa unafanyaje mkutano mkuu na baadhi ya viongozi hawako Tanzania, hawako katika huo mkutano,
Wako na timu.
wako na timu, wewe unafanya mkutano mkuu huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko vibaya kweli kweli. CEO amekuja ameulizwa maswali na wanachama kwamba malengo ni yapi na mafanikio ni yapi ya msimu husika. Akaja akasema kwamba tulishika nafasi ya pili and then tulifika finali CAF Confederation Cup. Yeye haya ndo aliona ni mafanikio.
Okay.
Sasa vitu kama hivyo ukija kumwambia mwanachama ambaye anatoa pesa yake na anaipenda klabu yake, anaiombea mema, I make sense kwa majibu kama hayo. Watu walitarajia kwamba tulikosea sehemu fulani, lakini wanahitaji kupozwa mashabiki wa Simba na wanachama pia. Tuliteleza sehemu fulani lakini tutafanyia kazi. Sasa almost sasa hivi ni msimu wa 4. Simba hana kombe lolote la ndani, hana kombe lolote la CRDB Confederation Cup, hana kombe lolote la ngao ya jamii. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Kumfukuza kocha inaweza kawa ni kujifiji, kukaa kwenye kivuli cha kocha, kama kuonekana kocha ndo ana matatizo, lakini kocha tuliona mechi zote mbili kocha alichokifanya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, sio?
Yeah. Yeah.
Kuanzia mechi na JKT kocha alikuwa pale. Ile mechi ilikuwa tough kweli kweli kwa ambao tuliiona. Kama angekuwa kocha ana matatizo basi wangeweza kupoteza ile mechi.
Kabisa.
Amekuja CAF Champions League, ameona jinsi vitu ambavyo vilifanyika na Simba na akavifanya.
Kaingiza kikosi chake ambacho anakiamini, wachezaji wanapata nafasi hawafungi. Hapo unamlaumu kocha vipi kwamba yeye kazi yake nini? Kwa hiyo alitakiwa kuingia na kuweza kufunga yale magoli au ni vipi? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kocha unamwona yuko salama. Tumekuja kuiona mechi ya pili ya Simba ugenini, sio?
Yeah.
Amecheza pia hovyo kabisa, nafasi zinapatikana nafasi hata nne gani. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa mwalimu hana shida, ila shida iko kwenye viongozi. Kwa hiyo unaweza ukamfukuza Pantev ukaleta mwingine naye pia akafanya haya ambayo pia amefanya Pantev.
Yeah.
Kwa hiyo tathmini nadhani vitu vikae sawa.
Wakati anaondoka mwalimu wa kikosi cha Simba Sport Club, namzungumzia, achana na huyu sasa hivi Dimitar Pantev, namzungumzia ama kocha niseme hivyo niweke vizuri, Patrick Aussems maarufu kama Uchebe.
Ndio.
Wakati anaondoka Simba Sport Club alizungumza kauli kwamba kama Simba inataka kufanikiwa iwe kwenye ligi ya ndani ama kimataifa zaidi, lazima iwe na umoja.
Ndio.
Picha hii ambayo tunaiona kwa Simba kwa sasa, kocha huyu akikosea mchezo mmoja, mchezo miwili anatolewa. Fadlu anatoka, anaingia kidogo Hemedi Morocco siku moja ngapi anaiongoza Simba, anaingia tena mwingine. Hii inatuonyesha kwamba Simba bado haina umoja, na hii inatupa picha kwamba Simba ile nguvu moja haipo kwa sasa.
Yes, yamebaki kuwa maneno tu kwa sababu ukiwasikiliza mashabiki, viongozi wote hakuna ambaye anaeleweka.
Yeah.
Tulitarajia tukuona Simba ikuchukua muda na kuweza kupata kocha mwingine ambaye anaweza kuisaidia klabu ya Simba, lakini imekuwa ni tofauti na vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi.
Yeah.
Kocha Pantev alikuja Oktoba 3 na ukikalkuleti ni miezi miwili tu ambayo amefanya kazi Simba. Ameondoka Disemba 2, almost ni miezi miwili, lakini katika miezi miwili kumekuwa na mashindano ya kimataifa. Kikosi cha timu ya taifa kimeitwa mara mbili.
Yeah.
Kwa hiyo kupata nafasi za kutengeneza kikosi na kufanya mechi katika mechi mbili ndani ya mwezi almost ni wiki moja hiyo. Kwa hiyo almost ni mwezi mmoja katika wiki mbili. Kwa hiyo unaona kabisa kocha ametumia almost mwezi tu kuweza kuinoa Simba. Ni kocha ambaye amedumu kwa muda mchache sana Simba Sports Club. Kwa hiyo nadhani kwa hili ambalo limetokea inaweza ikawa ni kujificha tu kwenye kijiti cha mwalimu, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaendelea Simba, wengine hata sisi hatuyajui.
Yeah.
Pengine hata baadaye kuja kusikia kwamba Simba hawajalipa wachezaji wao mishahara na nini na nini. Unaweza kuja kusikia mambo mengi makubwa hapo baadaye.
Baadaye.
Sasa hivi unaona vitu vimekaa kimya, lakini ukiingia kwenye klabu ya Simba ukiingiza mguu mmoja hutatamani kuingiza wa pili, unataka kutoka.
Hii inatoa pressure gani kwa makocha wengine ambao wanatakiwa na Simba?
Makocha wa Simba ambao wanaweza kuja kuinoa, I mean makocha wengine ambao wanaweza kuja kuinoa Simba, kwanza wana pressure kuangalia kutangia Fadlu alivyoondoka, Pantev, kila mtu atakuwa na wasiwasi. Ngoja tuone sijui nani ambaye atakuja kunoa kikosi cha Simba.
Okay, sawa mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa tunaangazia kwenye headline kuhusiana na kocha Pantev. Tumechambua kwa kina na kwa uzuri wake kuhusiana na matokeo, lakini Simba ambacho anatakiwa kukifanya kwa sasa. Muda huu twende kwenye ndani ya box.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.